Upatikanaji wa huduma za haki kwa wakati katika mahakama inayotembea inaitwa mobile court. Ni huduma ambayo ni ya muhimu sana sana, na tulianzia zaidi katika mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza, lakini wigo wa huduma hiyo inaendelea kuendelea sasa mkoa wa Mbeya pia na Dodoma, na hivi karibuni huduma zitaanza pia katika mkoa wa Tabora ambao pia ni moja ya mikoa mikubwa sana katika nchi yetu. Lakini katika mahakama zinazotembea mashauri 39 yalivuka mwaka na mashauri 2369 yalifunguliwa, lakini jumla ya mashauri 2374 yalimalizika na yalimalizika sawa na asilimia 98.5 ya mashauri yote. Narudia, yapo maboresho makubwa ambayo yamefanyika katika TEHAMA. Kama ambavyo nilisema awali, kuna fedha za Benki ya Dunia ambapo pia inatumika kwa ajili ya kuboresha masuala ya mahakama hususan katika masuala ya majengo. Kwa hiyo kama mnavyofahamu tulipata awamu ya kwanza ya mkopo wa Benki ya Dunia ilikuwa dola za Marekani milioni 65. Hiyo ni takriban bilioni kama 140 hivi. Lakini baada ya Benki ya Dunia kuridhika na ufanisi wa mahakama ya Tanzania, walituongezea awamu nyingine ya fedha inaitwa additional financing, dola za Kimarekani milioni 90, takriban bilioni 207 za Kitanzania. Miradi ya ujenzi inayoendelea kama nilivyosema awali inaendelea katika hatua mbalimbali. Jengo la makao makuu ambalo mmesikia pia Mheshimiwa Jaji Mkuu akigusia kumwomba pia Mheshimiwa Rais, yeye ndiye atakayekuja kulizindua, limefikia asilimia 97.5 sasa, na tayari watumishi wengi tulishahamia huko na hata waheshimiwa majaji wameshahamia, na ni zuri, ni jengo ambalo ile siku itakapozinduliwa litakuwa linashika nafasi ya 6 kwa ukubwa wa makao makuu za mahakama duniani, namba 6 duniani, Afrika namba 1. Lakini upo mradi mwingine mzuri mkubwa sana wa ujenzi wa makazi ya waheshimiwa majaji, nao umeisha kwa asilimia 98.5. Tayari waheshimiwa majaji wameshahamia. Hizo asilimia ambazo zimebaki ambazo ni 2.5 ni kwa ajili tu ya 1.5 ni kwa ajili tu ya garden na vitu vya nje pembeni pembeni, lakini jengo kubwa lile tayari majengo yale yameisha.
Nafikiri wananchi wengi au watu wengi ambao tupo tulikuwa hatuna uelewa wa kujua haki zetu wala kufahamu zinapatikana wapi. Lakini sasa hivi Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametengeneza kitengo hiki cha kutoa elimu kwa wananchi. Pia na mahakama zimeboreshwa kwa sababu kesi zinaenda vizuri na ukija unahudumiwa vizuri na ukija unasikilizwa, na nafikiri haki inatendeka.